Naam, karibu tena tuendelee kufahamu yale yote ambayo yameendelea kujiri katika mitandao ya kijamii, na kama kwanza unaungana sisi ni kukaribisha kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Bwana, tukio kubwa ambalo liliweza kupop this week ni kuhusiana na msiba wa Dida ambao umeweza kutokea siku ya Ijumaa tarehe 4 usiku. Dida aliweza kutotoka dunia na kuweza kuacha simanzi kubwa, huzuni kwa ndugu, marafiki pamoja na watu wa karibu. So bwana, Dida ameweza kutuaga dunia na taarifa hizi ziliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, kuweza kufanyika kwa mazishi yake huko katika makaburi ya Kisutu ndiko alipolazwa katika nyumba yake ya milele. So bwana, Zuchu alikuwa ni miongoni mwa marafiki wa karibu sana na Dida, na yeye pia ameweza kushiriki msiba, japokuwa kushiriki mwanzoni mazishi ya Dida, ila aliporudi kutokea huko Sumbawanga walipokuwepo na wasanii mbalimbali, hatimaye Zuchu tuliweza kumuona usiku wake alikwenda pale nyumbani kwa kina Dida kwenda kutoa salamu za pole kwa ndugu pamoja na jamaa ambao waliweza kukusanyika hapo nyumbani kwa Dida kwa ajili ya kuomboleza msiba huo ambao umeweza kuacha majonzi makubwa sana katika tasnia ya habari, kuondokewa na nguli wa habari Dida Shaibu kuweza kutotoka dunia. So bana, habari hii ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na hii ni kuhusiana pia na Zuchu ameweza kufunguka mengi zaidi kwamba yuko tayari kuweza kumlea mtoto wa Dida. Tunafahamu kwamba Dida ameweza kuacha mtoto wa kike mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Samira. So bana, Zuchu ameweza kufunguka kutokana na ukaribu pamoja na undugu ambao alikuwa tayari ameutengeneza kwa dada yake huyo Dida Shaibu. So bana, Zuchu ameweza kufunguka kwamba yuko tayari kuweza kumsomesha mtoto wa Dida Samira kutokana na magumu ambayo mtoto huyo ameweza kupatwa, kuondokewa na mama yake huyo kipenzi ambaye alikuwa akimhudumia kwa kila kitu, alikuwa akimsomesha. So bana, habari hizi ambazo kwa sasa ndizo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, Zuchu kuweza kutamka rasmi kwamba yuko tayari kuweza kuungana na ndugu na marafiki wa karibu kwa ajili ya kuweza kumpa sapoti mtoto wa Dida katika masomo yake, kuweza kumsomesha. Zuchu ameweza kufunguka hayo, kuweza kuvaa majukumu ya kama mama, kuweza kumlea mtoto huyo wa Dida Samira ambaye kwa sasa bado yuko na huzuni kuondokewa kwa mama yake huyo kipenzi Adija Shaibu almaarufu kama Dida. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na habari kubwa ya kifo cha Dida. Bado kimeendelea kuacha simanzi kubwa katika mioyo ya watu, wameendelea kumwenzi ndugu, marafiki wa karibu wameendelea kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuendelea kumwenzi Dida Shaibu, mazuri yake hayo ambayo aliweza kuyafanya enzi za uhai wake. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine.